Hicho ndio ulichokuwa nakitaka. Nilishakwambia mapema ila hukutaka kunisikiliza. Ona sasa yaliyokukuta.
Dafeti, huu si muda wa kunilaumu. Inapaswa unishauri nifanyeje. Kiukweli nimechanganyikiwa sana. Niliamini Kizigo atakuwa mwanaume wangu wa maisha, lakini kumbe sio hivyo. Nilikuwa najidanganya tu bure.
Kumbe wewe hauwajui vizuri wanaume ndio maana. Niulize mimi dada yako, nikwambie vizuri kuhusu hawa wanaume. Ila hilo ndio litakuwa ni funzo kubwa sana kwako na kwenye maisha yako ya baadaye.
Nataka unishauri kuhusu Sarungi. Nifanyeje ili anielewe? Maana nimemkera sana.
Kuhusu hilo mimi sina cha kukushauri. Hata kama ningekuwa na la kukushauri, nisingekushauri lolote lile. Na kama unaweza, nenda katafute ushauri mwingine huko nje.
Na asubuhi.
Naomba uende ndani ukachukue kila kilicho chako na uondoke, sihitaji kukuona. Nimeshakuvumilia sana, lakini bado haubadiliki na bado unaendeleza tabia zako zile zile. Kwa hiyo nakuomba nenda ndani, chukua kilicho chako uondoke kwangu, sikuhitaji.
Sarungi, najua nimekukosea sana, lakini naomba unisamehe. Hakuna hata kimoja nilichokufanyia kwa kusudi, vyote ni bahati mbaya. So please, naomba unisamehe.
Alafu wewe acha kuniona mimi boya kiasi hicho. Sawa? Acha kuniona boya mimi kiasi hicho. Najua kila kitu chako, najua mabaya yako yote na maovu yako yote najua. Nilishakuvumilia vya kutosha. Kile ulichokuwa unachokitaka mimi nilikuwa nakupatia, ila bado ukaniona mimi fala. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Na kuomba uondoke kabla sijakuchenjia sasa hivi.
Kwa hiyo Sarungi, upo serious unihitaji tena katika maisha yako?
Kwa hiyo nafikiri mimi nakutania? Hebu subiri, naona hivi nikiongea kwa maneno haunielewi. Subiri nikufanyie vitendo.
Kwa ndio umeamua kufikia huko?
Fanya nilichokuambia. Ondoka ndani kwangu kabla sijakubadilikia. Nafikiri unanijua vizuri.
Sawa, naondoka. Lakini tambua utanikumbuka sana.
Hebu nenda huko. Yaani nikukumbuke kwa kipi labda? Ondoka bwana, mbona hivyo? Hi?
Naomba kumwambia kwamba kwa mimi na wewe hatuna mahusiano yoyote yale, na kwamba wewe ulitumwa tu kuja kuharibu mapenzi yetu. Kama ukishindwa kufanya hivyo, utanichukia Chama.
Kizigo, kiukweli siwezi kufanya ujinga hata iwe vipi. Yaani nikoseshe moyo wangu furaha ili wewe uendelee kufurahi kila kukicha. Hapana.
Kama kweli unanipenda kwa dhati, sifikiri kama utashindwa kufanya kile ambacho nimekwambia, kwa sababu mimi najua yeyote yule ambaye anampenda mwenzie kwa dhati yuko tayari kufanya jambo lolote lile, ili mradi tu mwenzie awe na furaha. Sasa kama wewe unashindwa kufanya lolote lile, tafsiri yake haunipendi.
Hapana Kizigo, mimi nakupenda sana, ila hicho unachotaka mimi nikifanye kitaniumiza sana. Please, naomba usinifanyie hivyo basi.
Kama huwezi kufanya hivyo, naomba uniache, na kuanzia leo hii mimi na wewe basi. Ole wako uje unisumbue tena.
Kizigo, nipo tayari kufanya unachokitaka kwa sababu nakupenda sana, ila naomba uniahidi kitu.
Kitu gani hiko?
Naomba usiniache, Hata kama utakuwa na wanawake 1000, ila mimi nitabaki na wewe kwa sababu nakupenda sana. Hakuna mwanaume yoyote yule nitakayempenda zaidi yako.
Naomba ufanye kwanza kazi yangu. Ukishafanikisha, baadaye tutakaa chini tutaongea kuhusu hilo.
Haya, na wewe vipi tena? Mbona na mabegi umeachwa au?
Ulitaka nifanye nini? Na kunishauri chochote? Ulitaka niache kabisa.
Sasa ulitaka nikushauri kitu gani? Hebu ingia ndani mkasubiri ugali na mlenda.
Umepata nini hapo?
Sioni sababu ya wewe kuwa na hasira kiasi hiko. Kwa sababu ipo siku utakuja kujutia hayo maamuzi unayachukua.
Kwa nini nikijutia inakusaidia nini? Au nikijutia wewe unapungukiwa na nini? Sikia kwambia kitu Kizigo. Kama una la maana la kuongea na mimi naomba uondoke kwetu.
Tatiana, nimekuja hapa kukuomba samahani. Mimi sina mahusiano hata kidogo na yule mdada. Niko tayari nimtafute mpaka apatikane. Akili mbele yako kuwa sina mahusiano naye haina yoyote ile. Labda unaweza ukaniamini hata kidogo.
Haina haja ya kufanya lolote lile kwa sababu haitasaidia ndani ya moyo wangu. Kizigo, sikupendi hata kidogo. Kwa naomba utoke kwetu.
Kuondoka kwenu nitaondoka tu. Ila naomba utambue kuwa nakupenda sana. Na siku ukija kujua kuhusu haya mambo utakuja kujuta sana.
Ukweli nilioshuhudia kwenye macho yangu unanitosha kuchukua maamuzi. Huo ukweli mwingine wala siuhitaji, baki nao mwenyewe. Uwe na siku njema.
Samahani Tatiana, naomba kuongea na wewe tafadhali.
Unataka kuniambia nini? Kama ni Kizigo tayari nishakuachia. Unataka kuongea nini na mimi?
Haipo hivyo unavyofikiria wewe.
Bali ipo vipi?
Kikweli Tatiana, mimi sina mahusiano yoyote ile na Kizigo. Najua hawatoniamini, ila ukweli ndio huo. Mimi kuna mtu aliniagiza nije mbele yenu na kuongea vile ili muweze kuachana.
Usinifanye mimi mtoto kiasi hicho. Unajua ambacho unakifanya. Kwa hiyo nakuomba, kama kweli unaweza kumiliki Kizigo na unampenda, huu ndo wakati wako. Ila mimi na Kizigo ndo basi tena.
Tatiana, naomba usiongee hivyo. Mimi najua unampenda sana Kizigo kuliko mwanaume yeyote yule duniani. Kwa hiyo nakuomba please, msamehe Kizigo na mrejeane kama zamani. Najua kama mimi ndio chanzo cha matatizo yote. Kwa hiyo nakuomba msamehe sana Kizigo.
Kwanza nani alikutuma utuunganishe mimi na Kizigo?
Ni mwanaume wako Sarungi.
Unasema kweli Cham?
Ndio Tatiana, siwezi kukudanganya mimi.
Sawa Cham, nimekuelewa.
Kizigo, mimi nimeshajua kila kitu na nimejua usiku lolote lile, kawa nimekusamehe.
Nashukuru sana mpenzi wangu, na kitu ambacho nilichokuwa nakipambania ni wewe kunielewa.
Unajua kuna vitu vingi sana nilikuwa nakosa pindi nipo mbali na wewe, kwa hiyo nimeshindwa kuvumilia. Nilivyojua ukweli tu inabidi niongee na wewe.
Nashukuru, naamini kabisa umeniheshimisha.
Afu unajua nini, nilikuwa mbali na wewe, kuna vitu vingi sana nimevikosa, so nilivyojua tu kweli nikaona niongee na wewe.
Kweli naamini kabisa kuna vitu vingi sana umevimiss, hata mimi nimevimiss pia. Maana ni mtoto ambaye amekamilika kiasi kikubwa sana, hasa hichi kifua chake.
Ushaanza utani wako. Asante.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Alafu leo nitakuja kula kwako.
Okay, itakuwa nzuri sana. Nitakuandalia kile kitu ambacho unachokipenda zaidi.
Ukienda hapo nisipokila.
Nakuandaa kitu kizuri ambacho hutaamini maishani mwako. Sasa hivi muda umekwenda sana. Acha niwahi kununua ili nikuandalie, ukifika tu ukikute kitu kitamu, sawa?
Sawa.
Basi usije kuongeza neno lingine. Baadaye.
Ah, bye.
Usichelewe kuja.
Dada, unajua kipindi unatokea kule nilihisi labda macho yangu si yana focus hivi, ila ulivyokuwa unazidi kusogea ndo nikajua kabisa kwamba ule ndo uhalisia wako, kwa sababu nilikuwa naona kama ua fulani hivi, yani jekundu lile, alafu lina rangi nzuri. Kipindi ambacho nazidi kusogea sogea hivi ndo nikaja kukuona kama yani kama malaika fulani hivi, kwa sababu ya yale harufu yako ya marashi. Lakini ulipofika karibu ndo nikajua kabisa kwamba wewe ni binadamu na ni mtu ambaye umebarikiwa kila kitu. Yaani ni mwanamke ambaye una mvuto, mwanaume yoyote yule ambaye akikutizama yani atakuwa na matatizo kama hatoshawishika na wewe. Kiukweli mimi nisizunguke mbuyu dada yangu. Yaani kwa jinsi ulivyo umetokea kunivutia sana na ninatamani kuwa kwenye mahusiano na wewe. Naomba unikubalie ombi langu kwa sababu nakupenda.
Umezunguka kote, umepanda milima na kushuka. Kaka, kifupi siwezi kuwa na wewe. Ni hilo tu.
Unajua ni nini? Nataka tu nikuelekeze kitu kimoja ambacho nahisi ukijui. Mimi unavyoniona mimi mwenyewe ni bahati tu. Ukitongozwa na mimi pia ni bahati. Utakaponikubalia ombi langu la kukutongoza, hiyo nayo ni bahati pia. Utakapokuwa kwenye mahusiano na mimi ujue ni bahati. Kwa hiyo unaponikataa pia ujue unakosa bahati. Mrembo, nikubalie ili upate bahati ya kuwa na mimi, kwa sababu mimi ni mwanaume ambaye kukuambia kuwa nakupenda ni nadra pia.
Sasa nikujibu vipi yani? Bro, siwezi kuwa na wewe. Alafu sikia, mimi nina sehemu naenda. Kwa hiyo sitaki kunichelewesha.
Nisikilize kwa makini sana. Mimi najua fika mtaani kwenu hapa, ila siku ambayo utakayo kuja kubadilisha maamuzi yako, basi mimi utanipata, kwa sababu mimi naenda hapo mbele hapo. Kwa hiyo uko huru.
Umetolea upunguani wako.
Da, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu. Ah, ndugu yangu bwana, karibu sana. Hapa ndo ninapoishi, Mwenyezi Mungu amenibariki. Ndo tunaendelea kupambana mjini hapa. Si unajua tena mjini lazima unatakiwa uende resi ili mradi mambo yanyoke.
Ah, ndugu yangu umepambana sana, umepambana, kwako ni pazuri. Kiukweli sijategemea kama ungekuwa na nyumba nzuri kama hii. Ila kitu kingine, oya mzee, mtaani kwenu kuna mapisi. Oya, ile naingia tu mtaani nikakaribishwa na bomba moja la pisi. Yaani mtoto mzuri utafikiri akanyagi chini mzee, anapaa hivi. Ah, oya mtaani kwenu kuzuri mwanangu.
Ah, kusema la ukweli, inaweza akasema kwamba mtaani kwetu kweli tumebarikiwa na wanawake wazuri, siwezi kubisha hicho kitu. Unajua hii ni Dar es Salaam, alafu wanawake wazuri ndo sehemu yao hapa Dar. Sawa, kwa hapo unaweza kukutana na wanawake kila aina. Yaani hapa kama ni mtu wa mademu, una uwezo wa kuishi na mademu 200 kwa wakati mmoja. Yaani muhimu ni wewe mwenyewe tunajua unapangiliaje na nini na hela. Kwa hiyo kazi kwako. Lakini pia unatakiwa uwe makini sana. Unajua Dar es Salaam hii kila kitu kipo. Yaani Dar es Salaam kila kitu kipo. Ukiwa unazunguka huko nje ndio utaona na utajua ni kitu gani mimi namaanisha kukwambia kila kitu kipo. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana. Usije ukaondoka hapa watu wakaja kukuzika ukiwa na kilo 10. Dar es Salaam ipo ndugu yangu, kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana.
Ah! Oya, kama yule demu ni kawaida tu kwa sura yake ilivyo na muonekano wake ni kawaida tu, yani ni wa kawaida. Basi hapa mtaani kwenu mimi nikamata, kwa sababu mimi napenda wanawake wazuri, napenda piskali, yani watoto wazuri kama wale. Mimi kwangu ndo nta, yani nanata hivi.
Sijakusahau, yani kama unapenda mademu wazuri hapa ndo kwake. Sasa mimi nahisi labda nende kwanza nende jikoni nikakuandalia hata kidogo mazingira ya chakula nikeke saa. Baada ya hapo kila ukipata nguvu vizuri ndio utapata nguvu sasa kwenda mitaani huko ukatafute mademu.
Sawa, haina noma, ila hayo mambo ya kawaida.
Ah, unamkaribu hapo kama ukitaka kuwasha TV hapo angalia angalia kidogo movie fresh.
Shega ndugu yangu, haina noma.
Kizigo, nimefanya kila kitu unachokitaka. Nafikiri kilichobakia tu hapa ni kunitimizia ahadi zako.
Nimefurahishwa sana na kazi yako. Kazi nzuri sana. Sasa nipo tayari kukufuatia kile unachokitaka.
Mpenzi, unajua ni siku nyingi sana hatujaonana mimi na wewe. Kifupi tu, mimi nakumiss mwenzio.
Hata mimi nimekumiss pia. Unajua Chamwe ni mtoto mzuri sana. Kila mwanaume anatamani nafasi ambayo umenipa.
Kweli?
Yeah.
Basi tuende ndani.
Kizigo! Kizigo, hivi kinachokiona ni macho yangu au naota? Wasa ulikuja kuniomba msamaha tukayamaliza. Hiki ni nini ninachokiona? Alafu Chamu, ina maana maneno yote yale ulikuwa unaninafikia. Nashukuru. Asante sana Kizigo.
Tatiana.